Elgon, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula amepuuzilia mbali juhudi za mrengo wa Azimio kukusanya sahihi milioni 10 kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Nampisha mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Burinda, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, kwenye hafla iliyoongozwa na wabunge wa mkoa wa Magharibi ili kuchangisha fedha za ujenzi wa kanisa hilo, Spika Wetangula amesema kwa suala la maandamano na uamuzi wa Azimio kukusanya sahihi halitafaulu, na kusema kwa maandamano amelenga kulemaza juhudi za kufufua uchumi.
Na wewe umepigiwa kura na wananchi. Wacha niwaambie, sisi wakati tulikuwa na CORD tulijaribu kukusanya signature milioni 2 peke yake, tukashindwa. Na wale tulishindwa nao ndio sasa wanataka signature milioni 10. Wataweza kweli? Ni ngumu. Mtu unamwambia andika, weka signature hapo, unapata wakienda kukagua amechora hapo ng'ombe. Mwingine unamwambia weka signature, amechora hapo mbuzi. Zote zinaambiwa invalid, invalid, invalid. Mambo inakuishia hapo. Na mimi nataka kuomba ndugu zangu, mimi nimefanya kazi term mbili na ndugu yangu Raila. 2013 nilikuwa na yeye kila mahali, 2017 hivyo hivyo. Lakini nataka niulize Ochieng, sasa kama tukisema maandamano ni haki ya kila mtu, lakini ukiangalia Bondo inachomeka, Siaya inachomeka, Migori inachomeka, Kisumu inachomeka, Ahero inachomeka, Kakamega hapo Mbale kwenda mpaka Webuye watu wanafanya biashara zao. Bungoma watu wako kwa biashara zao. Glasi za magari zimepigwa, zimejaa barabara, mawe imejaa barabara. How do we develop our country?
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwakilishi wa wanawake kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala, ambaye amewataka Wakenya kumpa muda Rais William Ruto ili kubadilisha uchumi wa taifa hili.
Hiyo finance bill kuna pesa zetu hapo billions za kufanya maendeleo kama kina mama. Tutakuwa tunachukua tukifanyia maendeleo. Mnataka hiyo finance bill iendelee ama ianguke? Iendelee ama ianguke? Sasa sio siku tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8. Si mliweka signatures kwa makaratasi? Mlikuwa mnaweka tu signature tick. Oyula tick. Ruto tick. Adagala kule Vihiga wakaweka tick. Sasa kuna signature nyingine mnataka muweke saa hii. Mtakuwa mmeharibika vichwa. Nawaambia watu wa Butula, watu wa Busia na mkoa wa Magharibi kwa jumla, hata Kenya nzima, mimi nawasihi, hakuna signature itachukuliwa. Tutangoja tena wakati wa kura 2027.
Vilevile wabunge Joseph Oyula Butula na Mary Emaase wa Teso Kusini wamepigia debe sheria ya fedha ambayo ilipitishwa hivi majuzi na kusema kuwa itasaidia kutekeleza miradi ya maendeleo.
Na sasa mimi wakati nilikuwa naambiwa, watu wengine wananiambia ati nipige no. Mimi nauliza, nipige no na tunataka hiyo pesa ya maendeleo? Nipige no tukose hizo miradi zote? Serikali, rais mwenyewe kwa ofisi yake na macabinet secretary hawana pesa. Pesa inatoka kwa wananchi.
Wengi wenu mmesema Finance Committee ilifanya kazi mbaya. Hapana. Lazima tuwe na pesa ya kuendesha hii country yetu. So kazi yetu ni ku make sure iko revenue. Tusilaumu government ati hakuna development na hatuko na revenue.
Kwa upande wake mbunge wa Lugari Nabii Nabwera ameitaka serikali kupunguza gharama ya maisha kwa Wakenya.
Sisi in Azimio hatukusema hatutaki kulipa ushuru. That's a lie. Because we pay taxes even now. Hata ile mafuta imekuleta hapa si ya hii ushuru mpya. Ni ile tunalipa kwa sasa. All we are saying, kamua ng'ombe uliyomlisha.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka eneo bunge la Butula kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala.